Licha ya hali tete ya usalama katika eneo la Mashariki ya Kati, shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeeleza kuwa angalau limemudu kufikisha msaada wa dharura kwa zaidi ya watu nusu milioni nchini Lebanon tangu kuzuka kwa mzozo katika nchi hiyo, ambapo majeshi ya Israeli yamekuwa yakishambulia Lebanon kwa madai ya kupambana na wanamgambo wa Hezbollah. Shirika hilo linatumia mipango ya dharura ambayo ni pamoja na kuingiza chakula mapema ndani ya nchi, na lengo ni angalau kuwafikia watu milioni 1. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amehutubia jukwaa la 10 la Umoja wa Mataifa la Muungano wa Ustaarabu UNAOC huko Cascais, Ureno, akiangazia umuhimu wa kukuza amani na ushirikiano katikati ya changamoto za kimataifa zinazoendelea. Amesisitiza uhitaji wa haraka wa amani katika maeneo yenye migogoro kama vile Ukraine, Gaza, Lebanon na Sudan, na akatoa wito wa kujenga upya imani kwa jamii na mfumo wa kimataifa. Na leo huko Bangkok, Thailand, umeanza mkutano wa kimataifa wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO kuhusu afya ya kinywa. Katika mkutano huu utakaoendelea hadi Novemba 28, wajumbe kutoka zaidi ya nchi 110 wanakutana ili kuweka mpango ya kitaifa na kujadili tamko la pamoja kuhusu afya ya kinywa duniani. Tamko hilo linatarajiwa kubainisha ahadi za pamoja kutoka kwa nchi wanachama ili kuharakisha utekelezaji wa mkakati wa kimataifa na mpango kazi kuhusu afya ya kinywa mwaka 2023-2030. Magonjwa ya kinywa ni magonjwa yasiyoambukiza yanayoathiri takriban watu bilioni 3.5 duniani. Mwisho wa muhtasari wa habari.